Na nne. Tumaini la milele. Tunabarikiwa sana na watazamaji wetu kutoka sehemu mbalimbali. Bwana awabariki huko mliko. Ikiwa uko pembeni mwa luninga yako au umeketi mahali ambapo unaweza kutufuatilia kwa uzuri, tulia, usibanduke hapo. Kuna madini utaondoka nayo jioni ya leo. Daktari Pasco, Bwana akubariki kwa ajili ya mada nzuri ambayo imetufanya tujitafakari zaidi. Leo ninaomba kwa ajili ya wanawake. Leo ni zamu ya mama, dada, binti. Ni zamu yako popote ulipo. Naomba ujisikie kubarikiwa na maombi haya. Mlioko hapa Kihesa kanisani, ninawaomba muweze kusimama tuweze kuomba pamoja. Tunaomba kwa ajili ya mama zetu hawa waliokaa nasi miezi 9 matumboni, hawakuchoka mpaka hii leo wanaendelea kutuhudumia kama mama wa watoto wetu kule majumbani. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, wewe ni Mungu ambaye ulipomuumba mwanaume uliona na ukasema si vema, ukaboresha uwepo wa mwanadamu katika uso wa dunia hii, ukamletea msaidizi wa kufanana naye. Tangia hapo wanawake wanaishi katika uso wa dunia hii. Umewapatia vipawa vingi, Mungu wa mbinguni. Wao ni walezi, wao ni waratibu wa shughuli za familia, wao ni wajuao kuomboleza, wao ni wafariji wazuri, wao ni washauri wazuri. Baba, ikiwa kuna mama mahali fulani amekata tamaa na maisha, mkumbushe kwamba unampenda, una makusudi ya kumweka katika uso wa dunia hii. Umewafanya kuwa walezi wazuri, umewafanya kuwa na uvumilivu kwa miezi 9 kutunza watoto wao matumboni. Ee Yesu, rejesha kujiamini, rejesha kutambua Mungu unawajali wanawake wote katika uso wa dunia hii. Ikiwa yupo mmoja anayefanya biashara mahali fulani, Baba mbariki, mpatie mtaji, madeni anayodai yakarejeshwe. Ikiwa yupo mmoja ambaye analia kwa ajili ya tabia ya watoto wake, Mungu wa mbinguni, Yesu, naomba umfute machozi na wale watoto, kwa sababu umewaumba wewe, ukaweze kuwalea wewe na kuwarejesha tabia njema. Ikiwa yupo anayelia kwa ajili ya mwenzi wa maisha, ni binti anahitaji mwenzi kwa ratiba yako Yesu, usisubiri akate tamaa, mletee na kumrejeshea yaliyotoweka kwa utukufu wa jina lako. Samehe dhambi zetu, samehe kushindwa kwetu, tusamehe tunapojisahau kwa watii kwa ajili ya wenzi wa wetu wa maisha uliotupatia. Baba, tupatie nafasi ya pili katika majukumu yetu tuliyoyasahau hii leo na kuendelea kutenda kama ambavyo hukukusudia wewe. Tuokoe, tuongoze, uturejeshee nia njema ndani yetu kama ambavyo ulikusudia ulipotuumba. Baba, asante maana umesikia na utatenda kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina. Mungu awabariki sana. Kabla sijawaelekeza katika mada ya leo inayosema matayarisho kabla ya kupata mwenzi sehemu ya pili, naomba nisome jumbe za wasikilizaji wetu wachache hapa. Huyu anasema naitwa Sylvester Kivinge, nawafuatiliwa nikiwa Salasala Dar es Salaam, nabarikiwa sana, Mungu awabariki sana. Amina Kihesa. Huyu mwingine yeye amejitaja kwa jina lifuatalo. Anasema naitwa Debora Mtitu, niko na Manyere Nkasi, mkoa wa Rukwa. Tunabarikiwa sana na mafundisho haya. Haleluya. Mwingine ameandika anasema tupo katika kituo cha hapa Kapunga, Yekonia, Uhagile, nabarikiwa na mafundisho haya. Mwingine huyu anasema nyimbo zenu nzuri zimenibariki sana. Hajaandika jina. Jamani, tunapokea jumbe nyingi sana. Mwingine pia kaandika kweli wimbo umenibariki sana. Tuna jumbe nyingi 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 sana, na tunaendelea tunashukuru wale mnaoendelea kutoa mawazo kwamba sauti ilikuwa isikiki vizuri, tuliyapokea na kuyafanyia kazi. Bwana awabariki sana. Naomba nimalizie kwa mtu anaitwa Emmanuel Ngasa. Jumbe ni nyingi zaidi ya 100 na kuendelea. Sasa huyu anaitwa Emmanuel Ngasa toka Zinga Kibaoni Kilwa Masoko Lindi Tanzania. Haleluya. Anasema tunabarikiwa na Kihesa Net Event 2024 pamoja na familia yangu. Bwana wabariki sana. Hizo ni jumbe tu za kutuonyesha kwamba hatuko peke yetu katika mikutano hii. Yesu ametupatia marafiki wa kuweza kuenenda nao. Mwambie rafiki yako sogelea sasa kwenye notebook yako kama unayo, au usogee sasa mahali ambapo unaweza ukasikia kwa uzuri.
Matayarisho kabla ya kupata mwenzi wa maisha ndiyo mada yetu. Vijana ni wengi katika kanisa, vijana ni wengi mtaani kuliko sisi watu wazima, na hivyo nimetamani nitumie muda wa siku zisizopungua 3 au 4 kuongea mengi kwa ajili ya vijana kabla sijahama kwenda kwa watu wazima. Matayarisho ya kupata mwenzi wa maisha sehemu ya pili ndiyo mada ambayo inaongelewa hapa. Jana tulianza kwamba je, umejiandaa kiuchumi vizuri hadi utafute mwenzi wa maisha? Je, unajua maisha yanahitaji kipato? Ili wewe kama binafsi umeshindwa kuendesha maisha, bado unaona ni changamoto. Je, ukipata mwenzi na baadaye Mungu akawabariki kupata mtoto, umejiandaa kweli? Ni swali la kujiuliza kama kijana ambaye uko mbioni kutafuta mwenzi wa maisha. Tukawa na maswali machache kama manne hivi. Anasema, je, una uwezo wa kufuata budget? Unaondoka ukiwa mfukoni na shilingi kadhaa mpaka unarudi nyumbani hadi umekopa kwenye simu au umekopa kwa rafiki yako. Maana ulipanga wiki hii nitakuwa na shilingi 100,000 mfukoni ya kunisaidia kwenda kazini na kurudi na chakula cha kazini, lakini umejishangaa umetumia zaidi ya bajeti yako. Unahitaji kuweza kutafakari hili na kulifikiri vizuri. Swali la pili linasema, je, una uwezo wa kutunza fedha? Hii ukasema hii ni ya matumizi, hii ni ya akiba, hii nawekeza, hii ninajilipa mimi. Pay yourself. Je, una uwezo wa kutunza fedha katika mkao huo ili hata kesho ukiwa na familia ukipata dharura basi usije ukaanza kutangatanga kwa majirani na washiriki wenzako au wanakikundi wenzako na kuanza kukopa mikopo ambayo hujakusudia. Je, unamkumbuka Mungu katika upangaji wako wa bajeti ulionayo? Unasema hii ni hela ya sadaka, hii ni hela ya zaka na sitaigusa kabisa. Una uwezo huo rafiki? Lakini swali la tatu lilikuwa, je, umewaza kuwekeza? Na niwaambie ninyi vijana ambao bado mna umri wa mdogo, ukianza kuwekeza leo mpaka unafika makamu yetu, utakuwa umewekeza vitu vya thamani sana. Maana bado una muda mzuri wa kufuatilia kama ni shamba, kama umeamua kuwekeza kwenye kilimo, umeamua kuwekeza katika treasury bonds hizi, au umeamua kuwekeza UTT AMIS au kwingineko ambako unaweza kuweka mpaka unafikia umri mkubwa kama sisi hivi, utakuwa umewekeza na hela yako itakuwa imekaa vizuri kuliko kukimbia kununua simu kubwa yenye majicho manne. Wengine wamewekeza kwenye vitu kama hivyo. Haya. Lakini je, una uwezo wa kuwa wazi katika kipato chako? Ukijitazama wewe, unadhani una nadharia fulani fulani ambayo inakwambia wewe upasi kumwambia mtu hela yako unapata kiasi gani? Wewe upasi. Unaenda kutengeneza maisha ya familia. Utasababisha ulaumiwe kwamba wewe ni bahili, kumbe una pesa kweli. Tatizo ni kutokuwa wazi. Siku zote ukiombwa hela, wewe ni kwenda kujificha mahali, unazitoa kule ndani kabisa kwenye kimfuko cha ndani. Mama ataendelea kuomba, maana anajua kila akiomba unampa shilingi 5, akiomba unampa buku, akiomba unampa buku 2, kidogo kidogo. Niwaambie, sema alo. Wakati wa corona bwana, kuna rafiki yangu mmoja alinipa kisa, Pastor Bomani. Hicho kisa naomba niwaambie. Yeye alikuwa na mke, lakini ana ATM card ambayo mke wake hajui hata password. Corona ikamtandika. Ilivyomtandika akiwa kitandani anaona hali sio hali, wakati anahema 5 2. Usisubiri utandikwe na corona ndio uwe wazi na password. Itoe sasa. Hela zako zitabaki huko huko benki. Na hivi haijulikani unamiliki benki gani hata sasa. Oho, wafaidishe wengine, watoto wako watafukuzwa kwenye nyumba mnayoishi sasa. Usisubiri ukabwe na ugonjwa ndio useme ukweli. Una kiwanja mahali umekificha, kitoe leo, wale wenye ndoa. Na wewe mkaka, jipange kuwa muwazi. Watu wengine watafaidi. Cha mlevi uliwa na nani? Cha mlevi uliwa na mgema. Haya. Haya. Kwa nini pesa kwani jamani pesa inapatikana wapi? Ni swali la kujiuliza. Pesa inapatikana wapi? Tulipokuwa primary tuliimba wimbo karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, si ndio? Kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali.
Anaumwa homa kali. Kama mnataka mali mtayapata wapi? Shambani. Ni mashairi ya zamani, ya zamani. Lakini nami ninakwambia kwamba ikiwa unahitaji pesa, ukiwa unahitaji pesa rafiki, jambo la kwanza fanya nini? Kazi. Fanya kazi. Kazi sio laana. Nasikia? Kazi ndiyo njia iliyowekwa na Mungu ya kujipatia fedha kabla ya anguko. Yaani Mungu alipomuumba Adamu na kumweka katika bustani ya Eden, alimpa kazi, bustani ailime na kuitunza. Kazi nyingine aliyompa ni kutumia akili kuwaita wanyama wote majina yao. Huyu ni sokwe, huyu ni kangaro, huyu ni twiga mwenye shingo ndefu. Alifanya kazi kabla ya kuletewa mke. Wewe usiyependa kazi unaoa ili watoto wako wakalale na njaa na mke wako. Na wewe dada usiyependa kazi utakuwa unamnunulia mume wako miogo barabarani na iliyofungwa kwenye magazeti, maana ni mvivu na amka saa 4 za asubuhi. Jipange kuwa chapa kazi. Haleluya. Fanya kazi. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kufanyaje? Na kuitunza. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Wapendwa, fanya kazi. Lakini jambo la pili, Mungu ndiye mwasisi wa kazi, nimeshaeleza, na Mungu ndiye wa kwanza kufanya kazi hapa duniani. Alifanya kazi ya uumbaji kwa muda wa siku 6, na siku ya 7 ambayo ni Sabato alipumzika. Ukitaka ufanye kazi kwa uzuri, zingatia mapumziko. Seli zako zinahitajia kuzaliwa zingine mpya, akili yako ijichaji mpya. Kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi wewe uko kazini. Hakuna siku unapumzika. Mungu aliyekuumba alikuwekea Sabato ili upumzike, uweze kufanya kazi na nguvu nyingine mpya. Unafanya kazi mchana na usiku, matokeo yake ile tija hakuna. Uzalishaji unapotea kwa sababu inafanywa kazi na mtu aliyechoka. Pumzika kama lilivyo agizo. Haleluya. Pumziko la Sabato, pumziko la kichwa chako, pumziko la mwili, zingatia, ni agizo la Mungu. Wanadamu hii leo wameikataa Sabato na wamekataa kuitunza kwa sababu wamekataa kuongozwa na Mungu. Kubali kuongozwa na Mungu, utulie ili uweze kujijenga upya na kujizalisha nguvu mpya katika utendaji wako. Haleluya. Lakini usiseme, ninawaomba kuanzia leo wale mnaonisikiliza, usiseme pole kwa kazi. Kazi sio adhabu wala laana. Kazi ni jambo jema. Mwambie mtu hongera kwa kazi. Haleluya. Aya, geuka jirani yako mwambie hongera kwa kazi. Kuna wengine hawana kazi, wanahangaika na bahasha mjini kwa sababu hawana kazi, wanaomba wapate kazi. Nami nakwambia siku zote, mwambie rafiki hongera kwa kazi. Haleluya. Hongera kwa kazi. Kazi na mambo mengi, pamoja na kupatia kipato, inasaidia mwili wako uweze kufanya mazoezi. Na kukumbusha kwamba kazi baada ya anguko ilibadili mtazamo wake kuwa jambo jema. Shetani akafundisha watu kwamba kazi ni mbaya, kazi imekuwa ni laana, kazi imekuwa sio swala jema tena. Mwanzo 3 mstari wa 17 na hadi wa 19, Biblia inaeleza kwamba kama mwitikio wa dhambi, Mungu alimtamkia Adam kwamba kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utafanyaje? Utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula. Sema oh oh. Kazi hii ilibadili mtazamo na mwelekeo kwa sababu tu ya dhambi, lakini kazi ilipaswa kuwa jambo jema la kufurahiwa na kila mmoja. Haleluya. Wapendwa, pamoja na hayo yote na kutia moyo, fanya kazi. Pamoja na kutokwa jasho, fanya kazi. Ni kwa faida ya misuli yako, ni kwa faida ya mwili wako. Huwa ninawashangaa watu. Nyumbani kwake anaondoka ameweka kijana wa kumwagia bustani yake ya maua kwa mpira. Yeye anachukua gari, anaendesha gari, anaenda gym. Hivi lile zoezi la kumwagia maji ukahangaika na ule mpira ukapanda juu na kushuka, silingekusaidia kupunguza kitambi kuliko kutoa hela mara mbili? Unapanda gari unaendesha, si ungeenda kazini kwa mguu basi? Alafu ukaenda na nguo zako mahali fulani, ukafika ukatoka jasho, ukauka umebeba nguo zako kisha ukabadilisha.
Je, haiwezekani kufanya hivyo? Na kutia moyo rafiki, tazama kazi au mazoezi kama mtazamo mzuri itakusaidia. Lakini jambo lingine lipo tumaini. Usikubali kushindwa, usifanye kazi kwa bidii, fanya kazi kwa nini? Kwa akili. Tumia nyenzo zitakazokusaidia kazi hiyo iweze kuwa bora. Fanya kazi, usifanye kazi kwa bidii, fanya kwa akili. Kuna watu wanatumia vifaa maalum vya kuwasaidia kupunguza muda na hivyo wanafanya kazi kwa akili. Matokeo yake anawahi mapema, ameshapata pesa zake mapema. Unaenda sokoni, unaenda mchana mchana, unaenda kulangua nyanya na nyanya chungu zimeshanyauka. Ukija kwenye genge lako hakuna mtu anaweza kuziokota zile. Kumbe ungewahi mapema asubuhi ukachukua zikiwa mpya, na watu wakaja mapema wanaojua kwamba sokoni huwa ni mapema. Wasukuma wanamsema, wanasema isunga ngombelele dio, si ndio? Wale Wasukuma wanaonisikiliza sema amina. We unaendaje jioni? Unaharibu. Fanya kazi kwa akili, sio bidii. Lakini pia kazi inayoongelea hapa inahitajika usifuate mkumbo. Fanya kazi kwa akili, hata kama ukibaki peke yako. Mtu amesema jirani hapa ameweka gesi, anauza gesi, na mimi nafungua kibanda jirani, ninataka na mimi niuze gesi. Ha! Unafuata mkumbo, wateja mnawagawana. Kuwa mbunifu. Wafanyabiashara wengi leo wanaiga mikumbo ya majirani zao. Ameweka kibanda cha M-Pesa hapa, naye mwenyewe anaenda kuweka mbele yake, jirani yake. Mnawagawana wale wateja. Kumbe ungefungua kitu kingine, watu wote mkaishi vizuri mtaa ule, mkashare hata gharama za mlinzi, kila mmoja anakaa kipato chake. Matokeo yake anaanzisha huyu anafunga, huyu hapa naye amemuigilizia naye anafunga, mwisho wa siku wote mnalalamika na biashara inashindikana. Usifuate mkumbo, kuwa mbunifu. Lakini jambo jingine wapendwa, katika kazi, napoelekea mwisho sasa, uwe mbunifu katika kazi, usichoshe mwili. Usipokuwa mbunifu utachosha mwili. Huwa ninawaambia vijana, usipotesa mwili ujanani, usipotesa akili ujanani, utatesa mwili uzeeni. Yaani uzeeni ndipo mahali pa kupumzika, wewe ndio unaanza kuwaza nawekeza kupanda miti ya miaka 8. Ukiwa mzee baada ya kustaafu. Tesa akili ujanani ili usije ukatesa mwili uzeeni. Halo, uwe mbunifu katika kazi. Lakini jambo jingine la msingi, tumia misuli yako kazini, utaonwa. Haleluya. Ukimwangalia rafiki huyu ni mshiriki wa hapa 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 Kihesa, wengine wanamfahamu. Nilimwomba idhini yake nitumie picha yake. Anaitwa nani huyo? Watu wamfahamu kabisa. Ni ndugu yenu huyu. Lakini kule mbali wakati amebeba lile jiwe begani, kuna mdada anakuja anatazama, huyu kaka ana maguvu huyu jamani. Lakini ukiwa umekaa kilegelege hivi, oho, utapishana na uhalisia. Wapendwa, swala jingine la saba ni kuchagua masomo kwa akili. Ukiwa na pesa tu utakuwa juu. Ukiwa na pesa pamoja na elimu vitakusogeza mahali fulani. Ukiwa na elimu peke yake bila pesa utakuwa chini sana. Lakini ukiwa hauna vyote viwili, oh oh, sema oh oh. Ha! Shauri lako. Chagua masomo kwa, lakini zingatia matumizi ya muda katika kazi. Zingatia matumizi ya muda utendapo kazi. Mtu mmoja anaitwa Parkinson ameandika sheria moja inasema, work expand so as to fill the time available to its completion. Kwamba kazi inapanuka kujaza muda uliopo. Ukipewa dakika 10 kufua nguo, koti na suruali yako zinaweza zikakutosha kuliko ukipewa siku 2 kufua. Leo unaweza ukasema, nitafua tu suruali, nyingine nitafua kesho. Kwa hiyo kazi inapanuka kujaza muda uliopo. Tumia muda wako kwa hekima, usipoteze muda katika kazi. Wapendwa, namalizia kwa kumnukuu mtu mmoja anaitwa Kiyosaki ambaye ameonyesha quadrant au njia kuu nne za kujipatia kipato. Robert Kiyosaki ni mmojawapo wa waandishi mashuhuri katika mambo ya uwekezaji. Yeye ameandika cash flow quadrant katika kitabu chake kinachoitwa Rich Dad's Guide for Financial Freedom. Anaeleza kwamba makundi manne ya watu ukilinganisha na njia za kuzipatia kipato ni kama ifuatavyo. Njia zote hizi zinapatikana au zinalandana moja kwa moja na kile kilicho katika Biblia. Naomba nikuage kwa kukuonyesha kwamba hii quadrant inakaa hivi. Cash flow quadrant ni njia za kutengeneza pesa.
Hii quadrant imechora mstari wa ulalo na uliosimama. Kushoto kwako kuna herufi E akiwa anamaanisha wale walioajiriwa ambao ni waajiriwa ambaye anatengeneza mshahara au anapewa posho. Lakini kushoto kwako huko huko kuna herufi imeandikwa S, ni wale waliojiajiri, wana vibiashara vidogo vidogo ambavyo lazima kila siku asubuhi aamke akapange. Hao ni miongoni mwa maskini wakubwa, wakiongozwa na walioajiriwa, wakifuatiwa na wale ambao wamejiajiri kwa vibiashara vidogo vidogo. Ukiwa unaumwa utapewa miezi 6 ya matazamio, baada ya hapo unafukuzwa kazi, wewe ni maskini. Lakini pia ukiwa umejiajiri mwenyewe, siku usipoenda kupanga nyanya zako mahali au kufungua duka lako na umejiajiri wewe mwenyewe, siku hiyo utaingiza hata 10, unaendelea kuwa katika upande wa watu maskini. Lakini upande wa pili katika quadrant hii ya cash flow ni I. Unaanza na I kwa chini, maana unazunguka hivi anti-clockwise. Ni I ambao ni investors, wale wawekezaji, wao wanaanza kuondoka katika umaskini, wanaenda katika hatua nyingine. Na yule ambaye ni tajiri kuliko wote ni big business owners au wale ambao wanamiliki biashara kubwa. Sasa jiulize wewe unayetafuta kutwa nzima unatembea na bahasha unatafuta kazi, wewe uko katika kundi gani na unajiandaa kukaa upande wa kushoto au wa kulia? Ninakushauri katika uwekezaji wako wote, katika mbinu zako zote za kutafuta pesa, ninakushauri uwe upande wa kulia mwa hii quadrant ambayo imebuniwa au imeelekezwa na Kiyosaki, kwamba ukitegemea ajira peke yake au ukategemea kujiajiri, wewe unaendelea kuyumba yumba katika umaskini. Lakini angalia upande wa pili wa uwekezaji au umiliki wa biashara kubwa. Baada ya kusema hayo, sema naam. Baada ya kusema hayo, baada ya kusema hayo, Mhubiri 7:12 Biblia yangu inasema, kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi. Wapendwa, fedha ni ulinzi kwa magonjwa, fedha ni ulinzi kwa changamoto utakazozipata, fedha ni ulinzi kwa kupatia chakula, fedha ni ulinzi. Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye alinacho. Na fungu langu la mwisho, Yohana 16:23 na 24, Biblia inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Bwana akubariki unapojipanga kumwomba Mungu akufundishe nini cha kufanya na utumie mbinu gani ya kujipatia kipato ungali kijana, ungali na nguvu. Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Bwana akubariki sana, ninakutakia jioni njema. Bado tunalo tumaini, lipo tumaini la milele. Mungu akubariki, tukutane kesho.